Nimetafuta, kuna mama mmoja nimepewa namba, kweli mambo yote aliyoniambia ni ya ukweli. Nilivyomwambia huyo Lea akasema, oh, huo ni malaya wako. Yeye akasema nataka tafute mchungaji Filipo Burundi. Filipo ananiambia, oh, mbona naona nyoka mbili hivi na hivi na hivi na hivi. Huyu ni mke wako, yule wa kwanza sio mke wako. Mimi nikaona tu nimsamehe yule wa kwanza. Nikaenda kumsamehe huyu, nikaona kama ni mwananitania. Baadaye nikaona mume wake na huyu amemfuata huku Utah, nikasema sasa huyu naye mume wake. Nikaanza kusikia story nyingi, wameachana lakini wanaongea hivi na kadhalika. Sasa huyu mwanamke akasema, bwana Utah hapa hujapata sehemu ya kuishi. Mimi nimezoea hapa Utah. Kitu cha kufanya mimi nataka niende shelter kwa sababu nikipata mimba wanaweza kunisaidia kunipatia Medicaid ili niende hospitali. Akasema umekuja na wazo zuri. Sasa mama naye kumbe ndio anaongea naye. Anasema usimwache hivi, na nikasema sasa mimi nitamweka nyumba wapi? Mimi sijapata nyumba, naishi hapa. Naishi kwa watu. Ikafika muda natafuta kazi kidogo kidogo na yeye tukaenda kazini, mara nikienda mimi peke yangu naona mapaka matatu yananifuata. Usiku mara nikienda kuoga nasikia naoga damu ya watu. Nikawa na vitu vya kimaajabu. Huyo mwanamke tukaachana, akarudi Illinois, ameenda ana mimba. Tukaenda kuhakikisha na mimba kweli. Nikasema mimi usijali, hata kama sijapata sehemu nitakuwa nakuhudumia. Akasema hapana, sitaki msaada kutoka kwako, jihudumie wewe mwenyewe. Sasa hapo nikakumbuka mama yangu kipindi nimeingia jela Illinois alisema utaenda kuolewa, utaanza kuolewa na wanaume. Sasa kumbe ameniwekea mizimu. Mnisikilize, ameniwekea mizimu. Kuna siku mimi nikiwa nimelala nakimbizwa na watu, mara nikiamka nakuta kwenye shina huku naumia, nikienda kujisaidia, mara najisaidia damu, kumbe mizimu. Kama vile amesema naolewa na wanaume, kuna mizimu inanifanya, mizimu yake ya huyo mama yangu mzazi. Siwaoni, lakini naamka nashia kwenye shina natoka damu. Sasa akawa ni msemo wake, akasema wewe usipobadilisha wanawake, usipoacha wanawake utaolewa na wanaume. Nikasema huyu mama vipi, mbona simuelewi? Umekuja huku naoga damu mara nini, huyu mwanamke tumeachana. Sasa mama ndo akasema hivi, umeachana huyu mwanamke, maisha yako yanaenda kuwa mabaya, kila kitu hutofanikiwa. Mimi nacheka nasema huyu ni Mungu nini? Huyu mwanamke ni Mungu, alikuwa ni Mungu. Nakaushia. Walinitukana hadi leo wananitukana. Nikienda huko paka tatu, paka tatu, paka tatu zimenifuata. Mara damu hivi. Sasa nikabahatika nikapata kazi nyingine. Nikajitahidi nikakodi nyumba. Hapo ilikuwa ni 2014. Nimepata nyumba mwishoni. Na huyu mwanamke tumeachana amesharudi kule Illinois kwa mama. Na amesema mimi lazima nitakuwa homeless. Sitopata sehemu ya kuishi, kila kitu nitafanya nitafeli. Kwa sababu nimemwacha. Mnisikilize vizuri hapa. Sasa mimi nimepata kazi ya kutuma kwenye nyama. Na mimi na shemeji nilikuwa kama pete na kidole. Kitu nilikuwa namwambia na dadangu, kwa sababu mimi nilikuwa nawasaidia kuangalia watoto nini na nini. Kwa sababu kunisaidia mimi nakusaidia, mimi napenda watu. Nimepata nyumba. Sasa nimepata nyumba, ndio watu wanipigia Illinois wakasema bwana kuna rafiki yako sasa hivi ni tajiri. Nikasema rafiki yangu nani? Ni jamaa Illinois anajiita Big Man. Watu niambia story, mimi nimelala tu nikasinzia. Nikaona kumbe huyo jamaa amemtoa kafara baba yake. Nikamwambia watu wameniambia, nikasema ule baba yake amefariki, ndio amemuua. Wakaniuliza umejuaje? Nikamwambia detail imekuwa hivi na hivi na hivi. Huyo jamaa akanipigia simu akasema bwana anakuja kutembelea. Akasema huyo jamaa anakuja kutembelea kwa nini? Hiyo nyumba nilikuwa nimehamia sina jamaa za siku nyingi.
Hata sijanunua kitanda. Sasa kesho yake mimi nimenunua kitanda, shemeji yangu ananisaidia kufunga. Nikamwambia bwana, ule jamaa nimpiga simu eti atakuja. Na nimemuuliza address amekataa, eti anapajua. Akasema ni utani. Usiku sasa nikamuona, nikaona paka. Nimetoka kazini nikakuta paka. Mimi naishi ghorofa ya 3, lakini nikaona paka kwenye mlango wangu. Nikasema wewe nimeshakujua wewe ndio ule jamaa. Nikachukua Biblia yangu, paka ikatoka. Paka ilivyotoka, kesho yake akaniambia nimekosa address nitumie. Nikasema wewe uko nje. Nikamwambia shemeji hapo nje. Nimeenda nje nikakuta kweli hapo nje na amevaa pete ya jicho na mafuta mengine. Unajua wachawi na watu wa Freemason kuna pete wanavaa na mafuta yananukia sana, yako strong. Nikasema wewe umejipaka mafuta ya shetani ya kuita mapepo. Na alikuwa anafanya hivi muda wote, muda wote. Nikasema wewe vidole vyako vipi? Eti ndio ndio umezoea. Nikasema wewe mimi nakujua. Tukaanza kubishana, kubishana. Shemeji akasema bwana usibishane na watu wa Freemason watakuua. Nikasema mimi siogopi kufa. Hadi akatoka akarudi. Sasa 2015 mwezi wa pili tulikuwa tunabishana na mama huyo tumeachana na huyo big man. Nilikuwa nimetoka kazini usiku, nimepata ajali ya bonge la gari. Puh, kanipiga ubega hapa, nimevunjika na mguu. Sasa majirani watu walikuwa pale wakasema waona kama ni malaika amenyangua. Mimi nikaenda hospitali nini na nini, lakini sikufariki. Lakini lengo lao walikuwa wanataka nikufe. Ukumbuke Afrika nimepigwa, nimepata na ajali nikufe, imeshindikana. Sasa na hapo ajali imekuja tena ya gari, imeshindikana. Hivyo kwa hivyo nikaona familia yangu hawanijali, shemeji yangu ndio alikuwa anakuja kunisongea ugali nini, nikaanza kupona kidogo kidogo. Mfupa wa hapa ulikuwa umevunjika na mfupa wa mguu. Najikaza kidogo kidogo. Sasa kipindi niko tafuta lawyer, nikakutana na binti, nikamfananisha. Tukaanza sasa kuwa tunabadilishana namba, nikampa namba yangu, akanipa ya kwake, tukaongea. Siku moja akanipigia akasema unafanya nini? Nikasema mimi napenda kuangalia movie, niko unajua naumwa. Akawa anakuja. Nikamchukua kama rafiki yangu. Sasa siku moja akaenda chooni akaniita kama ni kitu kimetokea. Hey. Mambo akaanzia hapo sasa. Tukaanza kuwa tunafanyana. Sasa naye ni mtu alikuwa anapenda madawa ya kulevya sana. Nikasema sasa madawa ya kulevya itakuwa. Tukawa tunafanyana lakini sipendi mambo ya madawa ya kulevya. Akawa anakuja nini namuona huruma, nikasema inawezekana akiwa kwangu naweza kumsaidia aache na madawa ya kulevya. Sasa nikawa nikaona madawa ya kulevya kwa nao natupa chooni mara nini nini. Akaanza kupata mwili nini, tukaanza kwa wachumba. Ndugu yangu, tunaanza kuwa wachumba. Siku moja sasa mimi nikaenda kwa sababu mdogo wangu alikuwa anamaliza high school, nikaenda mwezi wa 5. Nikarudi sasa appointment ya kufanyia surgery ya kwenye mfupa huyu wakaweka mwishoni mwezi wa 6. Na ule mama watoto atajifungua mwezi wa 7. Sasa mimi nikatoka kutoka hapa Utah na Illinois, nikarudi nikasema siwezi kwenda. Yeye akanipiga akasema bwana jiandae kununua vitu. Nikasema huyu ameniambia ninunue vitu wakati mwanzo napendi msaada. Mimi nikanunua vitu vya mtoto. Nikanunua vitu vya mtoto, mahitaji. Akasema kujifungua inabidi uje. Nikasema mimi siwezi kuja, naona nitarudi mwishoni mwezi wa ngapi ndio nitaenda surgery, nitafanyia surgery. Ugomvi kaanza hapo tena. Alijifungua nikamwambia nitumie mapicha, kweli nitumie mapicha. Lakini sasa nikasikia amekuja Utah. Amekuja. Sasa nilivyosikia amekuja, mimi nikaenda kuangalia sema amefikia. Wakanificha watoto. Mtoto wangu nimeenda ili nipeleke vitu ameniambia ninunue. Hakukubali aone mtoto.
Akasema mimi nimeshakwambia hivi umenunua uvilete huku Illinois nyumbani. Akasema sasa uko hapa usivichukue. Eti kwa sababu kipindi nimefungua hujakuja, sasa vitu mpaka uvilete kule Illinois. Kweli huyo mama alikuwa amefikia, nilikasirika kwa juu yake, lakini anisamehe bure, kwa sababu nimeona kama na yeye alimsaidia kunifisha mtoto. Sasa siku nyingine ndo amerudi na vitu, nguo za watoto nilikuwa naanza kuzigawa. Alivyokuja nikapata kidogo, ndo nikabahatika kumuona kijana wangu. Nikamwambia mimi nataka kuona kusaidia, yeye anasema sitaki msaada kwako, jisaidie kwanza. Ukumbuke mwanzoni wameniambia kwamba mimi maisha yangu nitakuwa homeless, sitopata maisha mazuri. Lakini Mungu aliye juu mbinguni aliendelea kunilinda. Sasa tulivyoachana naye, unaona, ndio nikafanya nini? Hicho kipindi hicho tulikuwa na huo mjana na huo nani huyo mna Liberia. Tunapendana, tunaachana, tunapendana, tunaachana. Siku nyingine nakuta najifanya kumbe ni mapepo. Mara siku nyingine niko naangalia TV wanazima. Na huyo dada kipindi sasa amejifungua huyo mwingine, kwa sababu alikuwa anatumia madawa ya kulevya, nikaulizia story, nikasikia kwamba yeye DFS inachukua watoto wake. Nikasema sasa hapa inabidi na mimi nichukue mtoto akijifungua. Unaona? Alipojifungua nikadai mtoto, akasema mtoto sio wa kwangu. Ikabidi sasa DFS waniambie chagua kufanya DNA, na kufanya DNA hatukupi mtoto na alipa child support. Au subiri akikua. Lakini nilikuwa naenda kumwangalia mtoto wangu wa kike. Huyo mdada tukaachana hivyo. Na mtoto akawa anaishi kwa bibi yake. Nilikuwa naenda kumwangalia nini na nini. Tulivyoachana na huyo, sasa siku moja nikaenda Illinois. Kutokana na ule mama mtoto wa kwanza. Nikaenda kufanya nini? Nikaenda kumuona mtoto. Siku hiyo amenifisha mtoto. Alimfisha kwa bibi mmoja, aliwaambia wasinionyeshe mtoto. Sasa nikaanza kuambia watu, mtoto sio wa kwangu. Cha kwanza hataki nimsaidie. Cha pili hataki kunionyesha mtoto. Ina maana sio wa kwangu. Mdogo wangu alikuwa anaishi huko, wakaanza kunitukana. Oh, wewe ni baba wa aina gani? Wewe upende mtoto hivi. Na nikasema dogo, hawanionyeshi mtoto, wananificha mtoto. Je, kama wewe unaweza kukubali kama mtoto ni wa kwako? Mbona nimezoea wazazi wanaonyesha watoto? Kipindi hicho sasa niko huko, nimetoka huko, nimeingia kwenye mtandao unaitwa Meet Me, nikatafuta demu wa Kimarekani. Demu tukaanza kutongozana nini na nini. Nilivyokuja huku, kwa sababu ule Mliberia nilikuwa sijamfukuza nyumbani, lakini nimefika kule nikamwambia bwana, wewe imeshindikana, toka nyumbani kwangu. Nikamfukuza. Alafu ule black na akaja. Nilivyomleta hatari akawa yale yale. Tukawa tunapigana nini na kadhalika. Unaona? Tulikuwa tunapigana, nikamweka jela, nikamlipia pesa, akatoka, nikamfukuza. Unaona? Na hicho kipindi dogo alikuwa amefanya nini? Alikuwa amekuja kutembea. Story anaijua. Unaona? Hivyo kwa hivyo kipindi naishi sasa hapa hapa Utah, kuna mama mwingine naye nilikuwa natoka naye tena mwingine. Ikatokea siku nyingine tena, kuna Wakongomani wakaniomba niwasaidie kuhamisha. Walikuwa nahama kwenda state nyingine. Nikawasaidia, wakanilipa kidogo, nikafikisha vyao. Sasa kaka yake akaniambia tuende kucheza casino. Ameendesha gari ya mtu mwingine. Aliendesha, wakatukamata, wakasema tumeiba gari. Nikaambiwa, wakaniweka jela. Kesho yake nikampigia jamaa nikasema kuja, sisi tuko jela. Mwenye gari kaja akamwambia jaji, bwana, mbona gari mimi ni ya kwangu? Wakasema oh, makosa ni ya polisi. Kasema sawa, kama ni ya polisi. Wakatuachia, nikarudi Utah. Nilivyorudi Utah, nikaanza sasa kuwa naendelea na mademu, nafanya party.
Yaani wanaume wengi wanakuja kutafuta wanawake kwangu nini, walikuwa wananiaminia kweli kwa wanawake, Yuta wananiamini. Sio mzoefu sana wa kunywa pombe. Ah ah. Niulize mademu. Niulize.